Unaweza kukusudia neno, ama hii inamaanisha kusudia na ukalitamka neno. Kwa hiyo maneno usiyapuuze, yanapotamkwa huwa kuna kitu kinakuja kuthibitisha. Maandiko yanasema Yeremia 29 ule mstari wa 10, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kurudisha mahali hapa. Kwa hata kama unaona mambo ni magumu, sio kulia, unapaswa upate neno la kimungu litamkwe kinyume chake. Sema amen. Ndio maana sasa hivi nimeanzisha kutoa matamko juu ya washirika wangu, kutoa matamko juu ya watoto. Nitawatamkia maneno ya kimungu yenye nguvu yatakayovunja nira zote katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Ukiona mwanao anavuta bangi, mwanao haeleweki, wewe tamka maneno. Mungu akitamka, nyuma yake kuna nguvu isiyokuwa na mipaka. Mungu akitamka ametamka. Sema amina. Mtu mbaya akitamka maneno yanakupata, nyuma yake kuna nguvu ya kimiungu ya kishetani. Lakini mtu wa Mungu akitamka kitu ukakiamini, kinaenda kutengeneza na kuboresha palipoharibika. Nchi ilikuwa ukiwa, Mungu alipotamka ikawa ikakaa kwenye laini. Na leo nitatamka vitu vitakaa sawa kwenye maisha yako. Sema amina. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu aliyeokoka ndani yake ana Mungu. Kwa ukitamka bila sema ninyi ndinyi miungu wana wa aliye juu, unaweza ukatamka mambo na mambo yakawa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo tunaenda kutamka maneno yatakwenda kuwa katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Unajua wengine wazazi kwa kukosa maarifa mmeharibu uzao wenu. Mwanao amevunja kijiko na amevunja glasi, unaambia lione kwanza bichwa lake, lione kwa, ndio maana wewe tahira mkubwa, ndio maana uelewe shuleni mbumbumbu wa kutupa wewe, jinga wewe. Unamharibu mtoto. Unaotamka yanaumba. Kuna nguvu katika maneno. Mnanielewa? Unapasa utamke kinyume cha hapo. Hata kama umekasirika, tamka maneno ya kawaida. Sio unatamka unaumba jinga wewe, hopeless. Maneno mazito, muone kwanza kichwa kama mbuzi. Halafu kesho mwanao shuleni haelewi, yuko kimbuzimbuzi, unamshangaa. Wakati wewe ndio ulimbandika roho ya mbuzimbuzi. Leo navua roho ya mbuzi na pokea roho ya ufahamu. Nasema pokea roho ya ufahamu.